Kwa hilo sitaliongelea sana maana mimi bado sijapewa mamlaka yoyote, kwa hiyo siwezi kuliongelea sana.
Wewe tulisema huyu ndo kiongozi wao.
Huyu ndo mwanzilishi mpaka wale wakaonekana. Kwa sababu nilianza kumtoa huyu ndo wengine wakaja. Kwa hiyo ni mwanzilishi, wale ndo wakaonekana. Kwa hiyo hata mimi naweza nikamwambia yeye ndo kiongozi wao. Kwa sababu umuoni chini ya mwembe tena pale kwa Isa, mtu mnafiki mwenye majungu. Unamuona nyumbani kwake katulia hapa. Sasa kashavuka hizo level. Yaani hata baadhi ya watu Fudenki watu kimhitaji wanamuona sasa hivi kwa apartment. Nini mnaita nini apartment? Sawa. Umuoni hivi hivi kama mkungu wa ndizi.
Dogo Rema.
Hata nyie mmemuona kwa apartment. Kwa nini?
Dogo Rema.
Apartment mmekuja hapa nyumbani.
Ni kweli kwamba upepo wako sasa hivi umeisha? Watu wanasema kwamba ule upepo uliokuwa nao mwanzoni na sasa hivi tofauti, kwamba sasa hivi kwa namna kidogo kama umeshuka hivi.
Haujashuka, upo pale pale, ila mambo sasa hivi yanayoendelea mtandaoni tunakaa kimya kwanza, tuachie watu wengine. Na wenyewe wasikike, ila muda upo, bado muda upo mwingi. Kwa hiyo muda ukifika watu wataona kile ambacho tunachokiandaa na tunachokipanga.
Unasikia kazi? Yaani muda upo. Yaani mtu sie kama haonekani. Unataka sasa kuwabadilishia vibweka. Sababu vibweka hivi tena mshaviona, ndio vimefanya mpaka nyie mkatujua. Kwa hiyo tena tunabadilisha miundombinu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kajibu vizuri. Huyu kwa kujibu angalau under 18 anaweza. Yaani waache wasikike, tuache hao wengine waliokuwa kwenye mitandao wasikike. Sisi tutafanya vitu, tukishamaliza nao mtaviona. Yaani hivi vitu havitakagi haraka, vitakagi nguvu nyingi. Sijui kusema umfuate sponsor nani mwenye jina, haitakiwi sasa hivi hivyo. Unajua ukimfuata sponsor unamtangaza sponsor, umtangaze tena Dogo Rema. Tajiri fulani ndo kamsaidia. Kwa hiyo tunamtangaza yule kichogo, hatumtangazi huyu. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye brand ya kumtangaza huyu. Ndio maana hatutaki msaada wa mtu yoyote. Tukizidiwa tutasema. Sawa?